Shukurani mbele za Mungu ambaye ametupa neema kuwa mbele zenu asubuhi ya leo. Niseme asante kwa baraza na kwa baba mchungaji kwa mwaliko. Asante kwako wewe pia ambaye umekuja kumfanyia Mungu ibada na kusikia maneno yake. Mungu akubariki sana. Bila kukawia, tusome neno la Mungu katika kitabu cha Nabii Zakaria ile sura yake ya 9 na mstari wa 9 hadi wa 10. Pastor Amri utatayarisha hiyo. Zakaria 9:9 hadi 10, na mimi nitasoma Marko 11:1 na kushuka hapo chini kidogo. Kitabu cha Nabii Zakaria ile sura yake ya 9 na mstari wa 9.
Kitabu cha Zakaria sura yake 9 mstari wa 9. Katika jina la Yesu tunasoma neno la Mungu.
Amen.
Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu.
Ndio.
Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda.
Ndio.
Ni neno la Bwana. Amen.
Endelea kwa 10.
10 nasema, na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraimu, na farasi awe mbali na Yerusalemu, na upinde wa vita utaondolewa mbali, naye atawahubiri mataifa yote habari za amani, na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata miisho ya dunia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Tunaongeza Marko 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema, hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Betfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamuhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwana punda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakaambia, mnafanya nini kumfungua mwana punda? Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwana punda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mubarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yoyote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Betania pamoja na wale tenashara. Amen. Ni muda ambao tuko nakumbuka siku kuu Yesu aliingia Yerusalemu, na wakati alikuwa akiandaa Pasaka. Biblia yangu inaniambia kwamba hii siku Yesu aliingia Yerusalemu, watu kutoka nchi kadha wa kadha walikuwa deja Yerusalemu Wakikuja kwa karamu ya Pasaka. Yesu kama Pasaka iliyo kuu akabadilisha historia ya Pasaka. Watu wengi walikuja tu kusherekea Pasaka kama fete, lakini Yesu akafanya Pasaka kuwa wokovu. Na ndiyo maana aliingia Yerusalemu. Akiingia Yerusalemu pamoja na mkutano mkubwa, Biblia yangu inaniambia ya kwamba alipokuwa Betfage karibu na mlima wa Mizeituni, akawaambia wanafunzi wake, akawatuma wawili, mwende hapo mbele kwa ile kijiji kilicho mbele yetu, mtakutana mwana punda amefungwa, mtamfungua na mnamuleta kwangu. Sifa kwa Mungu. Nilipochunguza maneno haya nikaona ya kwamba Injili zote nne zimeandika habari hii ya Yesu kuingia Yerusalemu. Kila Mathayo ameiandika, Marko huyo ambaye tumetoka kusoma ameiandika, Luka ameiandika na Yohana ameiandika. Kwa tofauti tu ya Mathayo, Mathayo yeye anaonyesha ya kwamba walikutana punda na mwana punda. Sifa kwa Mungu. Ni kusema ya kwamba huyu punda ambaye Yesu alimtumia kwa kuingia Yerusalemu alikuwa punda mdogo, maana alikuwa karibu tena na mama yake. Na wakati alikuwa pale, Yesu alitaka kumtumia kwa sababu ni punda ambaye alikuwa hajapandwa na mtu. Habari ya Marko, ninapendaka kitabu ya Marko sana. Marko hakukuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini wataalamu wa Biblia wanasema ya kwamba alikuwa mwanafunzi wa Petro, na wengine wanawaza kwamba alikuwa akimfuata Yesu kwa mbali bado angali mdogo. Ni kusema maneno yake ambayo anaweza kuyaandika ina thamani na iko na verite ya mingi. Kitabu hiki kimeandikwa wakati ya mwaka wa 63 hadi 68. Ndiyo maana nikwambia kwamba kulikuwa kuyapita siku. Historia hii ni historia ambayo ilikuwa ingali ya karibu na watu walikuwa wangali wanakumbuka. Na wakati Yesu anawatuma wanafunzi wake, kulikuwa message kubwa ambayo anataka kuonyesha kwa mkutano. Ya kwanza, alitaka awape mission. Akawaambia, enendeni kwenye kijiji hicho cha mbele yenu. Akaanza kuwatabiria vyenye watakutana. Akawaambia, mtakutana mwana punda amefungwa, na huyo mwana punda hayajapandwa na mtu yeyote, mkamfungue. Lakini wakati mtakuwa mko na mfungua, kama mtu anawauliza, mseme Bwana ana haja naye. Na ndiyo neno la mchana wa leo. Acha nikwambia kwamba Bwana ana haja na wewe. Sifa kwa Mungu. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na yule ambaye amefungwa. Na ndiyo maana ametuma wanafunzi kwenye mission ya kwenda kuwafungua wanaofungwa, ya kwenda kuwalibere, ya kwenda kulibere punda ambaye ameonewa. Ni punda hajapandwa na mtu, lakini ni punda ambaye amefungwa, hana uhuru wowote. Lakini kwa neema ya Mungu huyu punda akamubeba Kristo na akatangaza ukuu wake. Bwana atusaidie sana. Ni kusema ya kwamba tutakuwa wa missionnaire wa kwenda kulibere watu wamefungwa. Kuna watu wengi wamefungwa katika dhambi. Tutawaendea tuwalibere, tutawaendea tuwafungue, tutawaendea tuwahubiri habari njema, tutawaendea ya kwamba tuwaambie ya kwamba Yesu yu karibu na ufalme wa Mungu umekaribia. Jambo la pili ambalo Yesu amefanya hapa, ametumikisha punda. Ni kwa nini Yesu ametumikisha punda? Kwa sababu punda ni mnyama mtiifu kuliko farasi.
Na ni kusema ya kwamba anataka kwamba aonyeshe ya kwamba yeye ni mfalme wa amani. Hakuje kwa farasi kufanya vita. Israeli walikuwa katika utumwa wa Warumi. Na wakati waliona Yesu anaingia kwenye anapanda punda, wakasema huyu ndiye mfalme ambaye tutamwimbia hosana, kwa sababu yeye haingie katika vita, hakuwa na masilaha, anakuja katika farasi, akipanda farasi ananyenyekea. Lakini pia hii nataka kutimiza hii unabii ambao tunatoka kusoma hapa, ya kwamba e Yerusalemu, e binti Sayuni, usilie tena, kwa sababu mfalme wako ni mnyenyekevu, anakuja akipanda punda na mwana punda, ili kwamba amalize vita katika Efraimu, amalize vita katika Israeli, lakini pia ataenda misho ya nchi. Mungu atusaidie sana. Nikwambia kwamba Yesu ni mfalme wa amani na amani yake haina mwisho. Ingine wana amani watu wanayopeana ni amani ya muda, ni amani ya miezi, ya miaka, lakini ufalme wa Kristo ni ufalme ambao hauna mwisho na amani yake ni amani ya milele. Hata baada ya maisha ya haya tunayoyaishi, amani yake itaendelea. Na ndiyo maana wakati aliingia Yerusalemu, aliingia kwenye mnyama wa amani ambao ni mnyama ambao usiokuwa na hatia, ni mnyama ambao unaoleta kutangaza amani. Ndiyo maana nikwambia kwamba wakati mwingine Mungu anatumia vyombo vidhaifu ili kwamba atangaze utukufu wake. Nasema hivi, Mungu anatumia vyombo vidhaifu ili atangaze utukufu wake. Huyu punda alikuwa dhaifu, huyu punda alikuwa mtoto, lakini wakati Yesu alimpandia, watu wote wakasema Hosana, Hosana mwana wa Daudi, Hosana ajaye kwa jina la Bwana. Ile siku huyu punda alipata heshima. Nikwambie ya kwamba wewe ambaye unajidharau, ukubali Yesu akutumikishe, ukubali Yesu atembee na wewe, ukubali Yesu ajitukuze katika wewe, na utaona utofauti. Hata wengine wanaweza kudharau, wengine wanaweza kufunga, sema wewe hauna vya kusema, hauna vya kusema, hauna vya kufanya, hauna vyenye unaweza kuweza, lakini Yesu akiingia ndani yako utaweza, na wote watakushangilia. Sifa kwa Mungu. Niliona ya kwamba katika huduma Mungu ana uwezo wa kutumika mwenyewe, lakini katika ukawaida wake anataka atumikishe vitu, anataka atumikishe watu. Na ndio maana alimtumikisha Musa hata kama yeye mwenyewe angetumika. Ni kusema Mungu ana uwezo wa kuhubiri yeye peke na kufunza watu, lakini anataka kwamba wewe utangaze habari njema. Anataka kwamba wewe katika nyimbo zako habari ihubiriwe. Anataka kwamba katika maombi yako, katika mahubiri yako, katika huduma yako jina lake litukuzwe. Alors inatubidi tuitike mwaliko ya kwa anatuhitaji, anataka atutumikishe, anataka atutumie kwa ajili ya utukufu wake. Ndiyo maana asubuhi ya leo tukubali ya kwamba Bwana ana haja na sisi. Tukikubali na tukimupa nafasi, atajionyesha kwetu na utukufu wake utavuma milele yote. Yesu alifanya ile tena ili kwamba asiingie msalabani na bado hajalibere punda ambaye anafungwa. Na anasema mwenyewe katika kitabu cha Luka ile sura yake ya 4, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwaweka huru waliosetwa. Misio kubwa ya Yesu ni kulibere wale ambao ni wakaptifu, wale ambao wamefungwa, wale ambao wameonewa. Ndiyo maana asubuhi ya leo wako wengi wanafungwa katika dhambi, wako wengi wamefungwa katika mila, wako wengi wanafungwa katika uzinzi na ukahaba, wako wengi wanafungwa katika ulevi, wako wengi wanafungwa katika uchawi.
Yesu anataka kwamba wawe libere. Asifiwe Mungu. Alors, tunakuwa na kazi nyingi, lakini hiyo yote inatubidi tuitumikishe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Katika kukubali mwaliko wa Kristo, Yesu atatuheshimisha. Huyu punda ambaye alifungwa, Biblia yangu inaniambia ile siku alitembea, hakutembelea udongo kama mapunda wengine, kwa sababu yeye hakukuwa punda wa kawaida. Akatembelea manguo, na benye balikuwa na manguo zimoja zimoja zenye habataweza kutosha, bakaenda bakakata majani bakatandika. Huyu punda ni punda special. Ni kusema wakati unamubeba Yesu unapata heshima special. Wakati unamubeba Yesu unapata honor. Wakati unamubeba Yesu watu watakushangilia. Wako wengi wanataka heshima, lakini heshima ya kwanza ni kumubeba Yesu. Kama uko na Yesu unapata heshima. Mimi nasema huyu mnyama yeye hakutembelea udongo, hakutembelea majiwe, akatembelea manguo, akatembelea majani, akatembelea mitende, na watu wote wakashangilia. Maandiko inatuambia ya kwamba mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Nikusema wakati punda anamtumikia Yesu, Mungu anamupa heshima na watu wanashangilia. Na kama sisi tunakubali Yesu atutumikishe, kama sisi tunakubali tutumikie kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu atatupa heshima. Ukitaka heshima, kubali Yesu akutumie. Ukitaka heshima, kubali uhudumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usihudumie kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe, bali uhudumie kwa ajili ya utukufu wa Kristo, na wakati ule utapata heshima. Wakati Eliya anakuwa kwenye mlima Karmeli, salimaliza omba, Baba, ijulikane leo ya kwamba wewe ndiwe Mungu na ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Moto uliposhuka, watu wakakubali ya kwamba Mungu wa Eliya ndiye Mungu. Na baada ya hiyo wakaanza muimbia Eliya, Mungu wa Eliya ndiye Mungu. Nataka kwamba watu waseme Mungu wa Yesu ni Jibu ndiye Mungu. Wakati unahudumia Kristo vilivyo, watu waitike na washangilia kwamba Mungu wa Yesu ni Jibu ndiye Mungu. Mungu wa Barhuze ndiye Mungu. Mungu wako ndiye Mungu. Hiyo itawezekana wakati unakubali kumtumikia Yesu. Mungu atusaidie sana. Sasa Daudi anaua Goliath. Alipompiga jiwe tu, Goliath anaanguka. Daudi akakimbia akakamata kisu ya Goliath akamkata kichwa. Watu wote wakashangilia kusema Daudi ameua maelfu makumi, lakini Sauli ameua elfu. Ni kusema heshima ya Daudi ikaingia. Kwa sababu gani? Daudi wakati alienda kupigana na Goliati hakwenda kwa nguvu zake. Akamwambia Goliati, wewe unanijia kwa mapanga na marungu, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu wa Israeli unayemdharau leo. Na leo imbwa watakula kichwa damu yako hapa. Mungu aliposikia ile akasema, huyu anapandisha utukufu wangu, acha sasa na mimi nimupe heshima. Akamupa heshima, watu wakajua kwamba Mungu wa Daudi amefanya kazi, ameua Mfilistini na amemwangusha kwa jiwe ambayo iliyolokotwa katika uwanja. Mungu asifiwe sana. Yesu alitaka kwamba asiingie msalabani kabla hajaonyesha kama yeye ni mfalme wa amani na kutangaza habari njema kwa maelfu ndani ya mji. Kujua nini? Yesu alizaliwa Nazareti, ni kuvilaji. Ilimubidi arenverse, aambie watu wa village, nyie mumepata neema, habari ya kwanza ya kwamba Yesu amezaliwa. Lakini pia sitaenda msalabani kabla watu wa muvile, watu wa Yerusalemu hawajajua kwamba kuna mfalme wa amani ameingia. Mwandishi mmoja ambaye anaitwa Flavius Joseph, ni mwandishi wa ile karne ya kwanza, amesema ya kwamba kule Yerusalemu batu wenye balikuwa deja kule kukuja kufete ya Pâques, ya kwamba walikuwa plus ya 2 millions. Ni kusema population yenye ilikuwa Yerusalemu ile wakati ni watu wa Goma kuchanga na watu wa Bukavu. Ndio wageni wenye walikuwa mu Yerusalemu ile siku. Yesu akataka kwamba hivi kuna wageni na kuna watu wa mji, kuna watu wa nchi mbalimbali, inanibidi niingie kama mfalme. Hawa watu watoke hapa waende na tangaza ya kwamba kuna mfalme wa amani ameingia Yerusalemu. Mfalme wa amani ameingia Yerusalemu. Sabatu banaona. Watu walijua ile wakati watu walijua kujifunza majira. Sasa wanaona punda ambaye Yesu amepandia, wanasema ni sinya ya amani. Nao wakakata matawi, wakatandika. Matawi ina maana mbili. Ya kwanza, tawi ama mitende ina maana ya kwanza ya kwamba ni mmea wa kutangaza amani. Ndio maana wakati Nuhu alituma yule njiwa kwenda kuangalia kama maji imekauka, alikuja na kaliani kalitawi ya mitende kuonyesha kwamba amani imekuwa. Ni kusema ukiona matawi inatandikiwa, mitende iko inapeperuka, ni kusema ni sinye ya amani. Na sawa watu wa Yerusalemu wanaona Yesu anatembea katika juu ya punda, wakasema ni huyu ni mfalme wa amani. Inatubidi na sisi tumtandikie, inatubidi na sisi tupeperushe matawi ili kwamba atukuzwe. Haitoshi, walipoona wakaona ya kwamba wafalme wengine wanakuja na magarde corps na masilaha, wengine wanakuja na mafarasi, lakini huyu anakuja na amani, ni mnyenyekevu, ni mpole, anatulia kabisa. Huyo ndiye mfalme niko na kutangazia asubuhi ya leo, ya kwamba aingie katika maisha yako, ya kwamba aingie katika kazi zako, ya kwamba aingie katika jamaa yako, akupe amani, akupe lile ambalo unalolitaka. Mungu atusaidie sana. Wakengine wakatandika manguo, wakasema ilfo huyu Bwana apite juu ya manguo zangu na mie nisikose kitu yenye ambayo nitamtandikia. Lakini pia ile matawi kwa habari ya Kigiriki kwa karne ya kwanza, Wagiriki hao walikuwa wakijua ya kwamba matawi ni sinye ya kuanonse pia kifo. Kuna mitende ambayo Wagiriki walikuwa wakitumia ya kuanonse kifo. Ni kusema walianza pia kutabiri habari ya kifo ya Yesu ambayo itatokea baada ya siku 4-5 hapo mbeleni. Haikutosha, hawakutandika tu, ilibidi waimbe hosana. Wakaimba hosana, hosana mwana wa Daudi, yeye ajaye kwa jina la Bwana. Ni kusema hivi katika Kiebrania wanasema Hoshihana, ni kusema okoa sasa. Hivi tunasumbuka na Warumi, hivi tunasumbuka na utumwa, okoa sasa e Mungu, okoa sasa Bwana. Hivi wana wa Yesu ni jibu wanasumbuka na mambo ya kaza wa kaza na vita vya kila leo, okoa sasa Bwana. Hosana, hosana. Hivi wewe unakuja kama mfalme wa amani, okoa sasa.
Hivyo unakuja kama mfalme wa amani, badilisha sasa, tumechoka na utumwa. Ndiyo maana asubuhi ya leo Mungu aokoe kila kitu ambacho kilicho chako ili kwamba upate furaha. Kwa leo wako wengi wanatumia neno hosana kama jambo la furaha, kwa sababu sisi wa Agano Jipya tunakumbuka ile hosana hosana, tunaona ya kwamba ilikuwa siku ya furaha. Nakubali Mungu abadilishe ile huzuni leo aigeuze iwe furaha, akisha kuokoa maisha yako, akisha kuokoa vitu vyako, akisha kuokoa kila kitu ambacho unachokitumia. Yesu alipoingia Yerusalemu alitaka kwamba injili ihubiriwe. Hao watu ambao walikuwa Yerusalemu walikuja kusherekea Pasaka. Lakini mwandishi mwingine anasema ya kwamba walikuja pia kuangalia habari ya Lazaro ambayo Yesu alifufua. Na wako wengi walikuwa wakivizitia, aseme mtu alikufa panda 4 jours kisha anafufuka, acha twende tumwangalie. Katika ile pelerinage walikuwa wakifanya, wako wengi walikuja pia kutazama Lazaro. Na katika kumwangalia Lazaro wakaprofite, wakaona namna Yesu anaingia Yerusalemu kama mfalme. Alizaliwa kama mchungaji wa kondoo, alizaliwa kama maskini, lakini akaingia Yerusalemu kama mfalme, ili kwamba atangaze habari njema katika Yerusalemu na katika dunia mzima. Akaingia, alipoingia hekaluni hakukaa kimya, ilimbidi atakase hekalu. Akaingia hekaluni akakutana wako wengi wako nauza manjiwa, wanafanya biashara katika kanisa. Akasema nyumba ya Baba haitakuwa nyumba ya wanyang'anyi, bali itakuwa nyumba ya sala kwa watu wote. Ilimubidi kabla hajaingia msalabani atakase hekalu. Lakini pia walipomwimbia Mafarisayo na makuhani wakasikia kinyongo. Nikwambia kwamba pia katika ile kuingia kwake Yerusalemu ilikuwa kulamusha zamiri wala kuwachokoza wale Wafarisayo ili kwamba wapate namna ya kumkamata watimize habari ya Pasaka. Na hiyo habari ya Pasaka ndio tunayoitangaza, kwa sababu isingekuwa Yesu amefufuka kama sisi vyenye tuko natangaza hapa ni vya bure. Lakini kwa sababu Yesu wetu amefufuka, niko na kutangazia ameingia Yerusalemu kukupa amani. Niko na kutangazia ameingia msalabani kama mfalme, mfalme ambaye kiti ya ufalme wa Yesu aseme ni msalaba. Bengine banaingia kuma chaise de bureau, kuma chaise royale, lakini yeye akaingia kwa kiti cha msalaba. Iko different na watu wengine. Ndio maana tumshangilie huyo aliyekufa na akafufuka. Hakubaki kaburini, akafufuka. Na leo injili tunayoitangaza, injili ina msingi ulio imara. Nijiulize, saa huye punda alimalizaka kutua Yesu bilikuwa kae pale? Ndio nitamalizia. Saa ule punda alimaliza kutua Yesu bikakuwa ye. Nikapima kuangalia nikaona ya kwamba hakuna kwenye maandiko inasema, hata muhistoria hakuna kwenye wanasema kama balimtandikiaka tena manguo. Hawangemtandikia tena manguo kwa sababu amemwacha mfalme wa wafalme. Hawangempatia tena heshima kwa sababu hana tena Yesu. Kama punda angekuwa wa kufikiri angewaza kama yeye ndio walitandikia manguo. Lakini sana rudia sana ona hapa kumtandikia manguo, akajua ya kwamba haiko yeye ndio walizitandikia, kumbe walizitandikia Yesu. Niambie mtu hapa mwenye anachoka, mwenye anasikia kwamba anataka kuacha imani, nimwambie ya kwamba siku naacha Yesu, ile heshima yako inaipoteza. Usimwache Yesu ili upate heshima. Mungu atusaidie. Mungu atuwezeshe. Tutumikie Mungu tupate heshima. Tutumikie Mungu katika mali zetu, katika connaissance zetu, katika ujuzi wetu, katika sauti zetu tunaweza kuhubiri, katika vile vyote ambavyo tunaweza vigusa vimtumikie Mungu, kwa sababu Bwana ana haja navyo. Hata akivitumikisha, akivitawala, vitakuwa na heshima, na wewe pia utakuwa na heshima. Mungu atubariki na abariki neno lake. Amen.